Makamu wa Rais, ligi ya Zanzibar tunaiona ikiwa inaendelea, lakini ukiangalia msimamo pale wa ligi ya Zanzibar kwa sasa hivi tunavyozungumza hadi baada ya mechi ambazo zimepigwa jana, Mlandege wako on top, wana pointi 30, mechi 14, wanaizidi Mafunzo pointi 3, na Mwembe Makumi ambao walianza wanaongoza wote wanazidia pointi 3 na wote wamewekeza mechi 14. Huu moto huu mlioanza nao kwenye ligi ya Zanzibar, nini siri yake?
Kwanza nakushukuru kwa kuja hapa kwenye studio yenu nzuri kama hii. Kwa kweli Mlandege mwaka huu wameamua, kwa sababu tumeamua, tumeamua, samahani Shesube, tumeamua kwa sababu unajua siku zote sisi tukitaka jambo letu linakuwa.
Wameamua, tumeamua. Ndio.
Wacha hata ligi hizi nyingine, lakini ile safari hii tumeamua kwa sababu hata mashindano ya Kombe la Mapinduzi tukiamua sisi kuchukua ubingwa, miaka yote tunaweza kuchukua ubingwa Zanzibar.
Vizuri sana. Katibu, umemsikia makamu wa rais anavyozungumza, kama anasema Mlandege wameamua. Lakini kuamua huku kunatokana na namna ambavyo ligi inaendelea. Kama nilivyokuambia, mpaka sasa hivi unaongoza ligi, lakini kuna Mafunzo, timu ya kikosi umeona inawafuata kwa karibu, lakini KVZ pia hawako mbali, alikadhalika na Zimamoto, wapinzani wenu Malindi na wenyewe wanajaribu jaribu, si haba, lakini kuna KM na Uhamiaji na JKU, kuna Kipanga, timu za vikosi hizo na zenyewe zinawanyemelea nyemelea. Namna gani mnaweza maamuzi yenu haya kuyafanya habari kamili mwisho wa msimu?
Mi nafikiria ndugu mtangazaji, zaidi cha kuangalia hapo ni uwekezaji ambao tumefanya kwa safari hii katika usajili mzuri, lakini tuna makocha ambao wako mahiri, lakini na vijana wameamua kujitolea vizuri, hasa kuona kwa tuna clinch au tunashinda katika mashindano ya safari hii. Kwa hiyo tupo katika mchakato, ligi bado inaendelea, tunamalizia pengine kesho tutakuwa tuna mechi ya mwisho katika raundi hii, lakini vijana wangu wako moto na wameahidi kuwa mwaka huu do die ili twende katika ubingwa wa Zanzibar.
Ligi ya Mabingwa Afrika.
Yeah.
Sawa. Ahmed Abdallah Ross, umeiona kazi ya uongozi wenu uliofanywa katika timu ya Mlandege kiasi kwamba inawapa hali ya kujiamini viongozi wote wenyewe kwamba mnaweza mkachukua ubingwa wa ligi ya Zanzibar msimu huu. Lakini ukitazama kwa wapinzani, mwenendo wa ligi kuu ya Zanzibar, Mungu ajalie iwe mtakavyo mwe mabingwa, lakini timu ipi ambayo mnaihofia mnasema bwana tusipowatolea macho hawa wanatufanya sie tonge tulisikie kwa harufu?
Kwa hali halisi inavyoendelea kwenye ligi ya Zanzibar, watu ambao kidogo wanaweza wakatunyima usingizi ni hizi timu za vikosi. Unaona timu kama hiyo Mafunzo unaweza kukutana na JKU au wale KVZ. Unaona hizi timu za vikosi kidogo ni za kuziangalia sana. Kama kesho tunacheza mchezo wa mwisho wa raundi ya kwanza na Zimamoto, pia nao sasa hivi kidogo wanaonekana wanakuja vizuri. Lakini kutokana na msimamo wetu tunavyokwenda nao na tulivyojizatiti, sisi safari hii kama alivyosema katibu hapa, do die.
Do or die.
Ubingwa tunaurejesha.
Bwana tuishi nayo hiyo do or die, wanakuambia Mlandege do or die. Hao ni mula mula hao. Sawa. Mshenga, mimi nimekuwa tu nikisikia Mlandege mula mula, Mlandege mula mula.
Naam. Ndio.
Hii mula mula imetokana na nini?
Unajua tuliamua tu sisi kuamua ile jina hilo kwa sababu unajua pale Mlandege tuko vizuri kwa ushirikiano wetu wa viongozi wa zamani mpaka viongozi wa sasa hivi pamoja na sisi wenyewe wazee. Hilo tunashukuru sana. Kwa sababu watu wamesema umoja ni nguvu, kutengana ni udhaifu. Na ndio ambapo jambo kubwa sana sisi Mlandege tuna ushirikiano mzuri sana pamoja na mwenzetu Abdulsattar Haji Daudi. Kwa sababu Abduli alikuwa mchezaji wa timu ya Mlandege, na kama ile picha ambapo tuko tumekupa kuna kuiona na
Ehe, sawa, hapo hapo kwenye picha vizuri sana. Tunaomba tuangalie picha za vikosi hivi vya Mlandege kuanzia Namba moja, alafu kwa sababu mzee Mshenga yupo hapa anatuhadithi moja baada ya nyingine. Ehe. Haya, kama iko tayari kuna picha naam, picha hii hapa. Hii naona ni jangwa hapa, ni wapi hapa? Hapa si Jangwani hapa. Wameikuza sana. Hapa Zanzibar hiyo eh?
Zanzibar hiyo.
Hiyo Zanzibar eh? Okay, ili kwa mwaka gani?
96 hiyo.
96 hii.
96. Okay. Huyu goalkeeper mwenyewe Abdul Sattar.
Abdul Sattar.
Abdul Sattar
Abdul Sattar.
Na kwa bahati nzuri hawa wawili wote wamo.
Tajiri.
Na hao wawili wote wamo.
Wamo.
Mimi tu nilikuwa sipo.
Tajiri wa mfano. Bwana mtazamaji bwana. Huyu bwana ndo Abdul Sattar tajiri bwana, yeye mwenyewe goalkeeper wa timu. Bwana huyu alikuwa anadaka kweli kweli, alikuwa anapita tu.
Alikuwa anadaka huyo.
Anacheza anadaka.
Alikuwa anadaka sawa.
Kwa kweli nilikuwa sijawahi kujua kama Abdul Sattar alikuwa mlinda mlango.
Alikuwa anadaka kweli kweli.
Namuona Rosi hapo.
Chini huyo, huyo chini huyo.
Hapo chini huyo.
Wa mwanzo.
Huyo hapo.
Rosi huyo.
Yuko na mpira wa captain.
Na huyu mwisho huku Said Suleiman.
Mwisho ndo mimi katibu.
Na goalkeeper mwingine nani?
Huyo ndo kocha msaidizi sasa.
Huyo sasa hivi kocha msaidizi Abdul Hamid.
Abdul Hamid.
Abdul Hamid.
Juma Bakari Kidishi umemwona hapo?
Umeona Juma Bakari Kidishi.
Huyo hapo.
Huyu hapa. Waasisi hao.
Shem Frank umemwona?
Shem Frank
Katika waliosimama.
Waliosimama mrefu wao
yule pale. Yuko kijana mdogo kabisa.
Na yule mwingine pembeni yake Abdul Malaika.
Marehemu.
Marehemu aliwafunga pamba.
Aliwafunga pamba Mwanza.
Malindi hiyo.
Mwanza kwa iko Malindi.
Sasa hicho kikosi wakati huo ndo kinapanda daraja.
Okay.
Kutoka daraja la pili kuja daraja la kwanza.
Sawa sawa. Satari mwenyewe kapandisha timu. Alafu utoke huko ulipotoka mwambie wewe vipi wewe?
Sasa wewe hatokei mfadhili miaka 35 akaiongoza
Hivi kama mpira akacheza kama.
Make kama huyu apate tunzo ya Tanzania. Kwa sababu kaanza na kazi kina Azim Dewji, kina Gulamali, kina nani, wote hawapo.
Kama mpira akacheza kama aliye mwenyewe. Kamal.
Kamal
mwanawe.
Mwanawe Abdul Sattar huyo.
Hakucheza
Hajacheza mpira.
Sawa. Haya, twende kwenye picha nyingine. Hii sasa Hiyo inajieleza hiyo bwana.
Hiyo inajieleza wenyewe.
Haya. Tunaanza hapo kwa huyu Cholo. Cholo toleo la ngapi?
Ilo hii 95.
95.
Wakati Jangwani hapo tumekutana na Yanga.
hapa si Jangwani hapa. Makao makuu ya klabu ya Yanga.
Hiyo ngoma ilikuwa 1-1 hiyo.
1-1 mechi ya kirafiki. Wana Yanga bwana, zamani Yanga kwa mechi kwenye uwanja wao bwana, mechi kubwa na Malindi. Sasa hivi ndio hivyo tena. Haya, namuona Sufiani Kabela. William Tendamema ametoka Yanga msimu huo nadhani.
Mchezaji wa kwanza huyo.
Mlandege. Na huyo Said nani?
Said Mohamed huyo.
Said Mohamed, afu na Rashid Tol. Isa Lambo.
Ulumbo huyo.
Lumbo.
Malumbo.
Malumbo. Haya, hapo chini na kuna Juma Rashidi.
Beki huyo.
Kuna Waza.
Hassan Waziri.
Hassan Waziri.
Hassan Waziri. Yeye alicheza Simba baadaye huyu.
Wingi huyo.
Kuna Farid.
Farid Musa.
Sio Musa, sio huyu wa Yanga.
Farid naye vile vile. Huyu Farid nini? Alimkaba Saidi John huyo. Hana mbavu basi Saidi John Milambo tunacheza na Milambo mwenyewe akaja kunambia Milambo yule mtoto vi babake mganga nini?
Sawa sawa. Hiyo ndo tumepata kidogo historia ya Mlandege ilipotoka.
Huyo Mudi Skaba Scuba.
Mudi Skaba Scuba.
Huyo yupo huyo. Kakake
ndugu yake na
Kidilu.
Mudi Skaba Scuba.
Akipiga 8
ndugu yake Ramadhani Hamza Kidilu.
Na huyo mwisho kabisa anaitwa Kibatara.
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 Mtu wa kuku huyo.
Sawa sawa. Sasa Mshenga, Mlandege ilianzishwa mwaka 70. Nani walianzisha? Na ilianzishwa ikiwa iko maskani yake ilikuwa ni wapi? Maana ndo wazee. Lazima na kibubu cha historia kiwe kimesheheni.
Labda katibu nafikiri labda ataeleza kwa sababu
Twende katibu, umepasiwa.
Mimi nafikiri ndugu mtangazaji, Mlandege ilianza kipindi na kabla ya mapinduzi katika miaka 60 ilikuwa inaitwa klabu ya Coca-Cola.
Coca-Cola.
Pale mtaani.
Klabu ya Coca-Cola.
Coca-Cola. Lakini ikaendelea katika mashindano ya kawaida ndani mwaka 70 wakati wa mafanikio Brazil, tukabadilisha jina tukaita Brazil. Na rangi zetu ukitizama hata sasa hivi tunavaa manjano kwa blue sana. Lakini ilipofika miaka 72 rais wa kwanza Zanzibar marehemu Karume akakataza majina yale ya klabu kuitoa ya kigeni.
Ya kigeni.
Kulikuwa kuna klabu kama Ujamaa ilikuwa inaitwa Wolverhampton Wanderers, baadaye ikawa Ujamaa na nyingine nyingi. Na sisi ndio tukabadilisha jina tukaitwa Mlandege. Sasa tukachukua jina la mtaa.
Una historia hiyo bwana. Hiyo ndio historia ya Mula Mula. Mula Mula ilikuwa Cola Cola, sijui Mula Mula ikawa Brazil, Mula Mula ikawa Mlandege, kama ambavyo Sunderland waliachana na jina la Sunderland wakawa Simba baada ya ushauri wa marehemu Abeid Amani Karume, na wao wakawa Mlandege.
Sawa sawa kabisa.
Sawa bwana.
Mlandege.
Kwa nini isiwe Mla Ng'ombe, Mla Kuku kwa Mlandege? Kwa sababu gani?
Kwa sababu ndio jina la mtaa. Mtaa unaitwa Mlandege.
Sawa sawa. Ikawa timu ya kizalendo kama timu nyingine za kizalendo zilizokuwepo wakati huo kama Young Africans.
Ndio ya kizalendo. Ya.
Au sio bwana Ridai?
Alafu kwa kuongezea Mlandege ni timu ya mfano kwa sababu Mlandege uongozi wake umetokana na waasisi wa timu ya Mlandege,
Ndio.
Wachezaji wenyewe.
yani wenyewe wazawa, na ndo mpaka sasa sisi unatuona bado tuko na Mlandege.
Ni kweli.
Kwa hiyo Mlandege bwana ni timu ya mfano kabisa.
Ndio, ndio.
Abdul Satari huyo si unamuona?
Nimemuona. Muona Satari hapo.
Kwa hiyo Mlandege mpaka sasa tuko tu na Mlandege yetu.
Na ndugu Mahmudu, ukija pale Mlandege, slogan yetu kubwa tumeandika sisi, wapenzi wanaumwa kuliko wachezaji.
Hiyo ndio slogan ya Mlandege.